Ambao ni kuhakikisha kwamba matumizi ya vyombo hivi haviongezi tatizo, bali vinaondoa tatizo na kupunguza changamoto ya matumizi wa vyombo vya namna hii. Mategemeo yetu vitatusaidia kiuchumi, vitatusaidia katika kuendesha maisha yetu katika shughuli zetu za kila leo, lakini kubwa kuliko yote vitatuacha tukiwa salama. Watumiaji na wale tutakaowapatia watumie kwa niaba yetu wawe ni wale ambao watafuata sheria, watazingatia miongozo iliyowekwa na itakayowekwa na serikali ili kuepusha yote hayo tunayoyakataa yasitokee. Uvunjaji wa sheria za barabarani sote tunafahamu haukubaliki. Uegeshaji wa vyombo hivyo katika maeneo yasiyoruhusiwa sote tunafahamu haukubaliki, na mengine yaliyokatazwa na yatakayoendelea kukatazwa, lazima sote kama serikali tukubali kuyasimamia ili maana nzima nzuri iliyokusudiwa ya utolewaji wa vyombo hivi ikafikiwe. Kutaka jitihada hizi zilizoanzishwa za kuwapatia usafiri viongozi wetu na watendaji wetu wa kada mbalimbali ndani ya serikali za mitaa, ndani ya tawala za mikoa, lakini pia ndani ya idara maalum za SMZ, ukawe ni utaratibu bora, utaratibu utakaoleta maana iliyokusudiwa na utaratibu utakaosaidia kuondoa changamoto zao hasa katika swala zima la usafiri wakati wakitekeleza majukumu yao. Ni imani yetu sote kwamba vyombo hivi vitatumika katika utaratibu uliokusudiwa kwa mujibu wa sheria, na zoezi lenyewe litaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na sheria, ili mwisho wa siku likawe na manufaa yaliyokusudiwa. Mchakato wa upatikanaji wa vyombo hivi uwe wazi kwa wote, uwe rafiki kwa wote, ili walengwa wawe wanufaika namba moja. Ni matarajio yangu kwa vile jambo hili limefuata utaratibu wote wa kisheria, ikiwemo kuihusisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
Leo hii tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 23 tuko hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa Tamoba Bike. Tamoba Bike ni program ambayo itawezesha wapiganaji wetu wa vikosi vya SMZ kuweza kukopa vyombo mbalimbali vya moto zikiwemo pikipiki pamoja na bajaji ambazo zitawasaidia katika usafiri wao wa kila siku, lakini pia inaweza kusaidia katika biashara ambazo itawasaidia katika kuongeza kipato. Mradi huu umeukutanisha pande tatu. Kwanza kuna kampuni ya Tamoba ambao hawa ndio watakuwa na jukumu la kuleta hizi pikipiki hapa Zanzibar, lakini pia kwa upande mwingine tuna benki ya Azania ambao wao watakuwa na uwezeshaji kwa upande wa kifedha, lakini vile vile kuna chuo cha mafunzo ambao sisi tutakuwa kama wa coordinators au tutakuwa kama waratibu wa mradi huu. Kwa hiyo kwa ujumla utaratibu huu tumeufanya kwa umakini na tumeweka makubaliano, si kwamba tumekaa tukajadiliana tukafikia makubaliano, na makubaliano haya tukayapeleka serikalini kwa mwanasheria mkuu, yakafanywa mapitio, na baada ya kujiridhisha ndio akaturudishia, kwa maana sasa tunaweza tukaendelea na utaratibu huu. Kwa hiyo tumefuata taratibu nzuri za kisheria ambazo zitatuwezesha kuondosha utata wowote huko mbele ambao unaweza kujitokeza.
Dhamira yetu ni kuhakikisha tunawafikia na kuwakomboa wananchi kiuchumi kwa uhusiano wa karibu na serikali yetu ya SMZ. Taasisi yetu inatafsiri kwa vitendo nia ya dhati ya serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kauli zao na kufungua fursa za uchumi jumuishi, yani in bracket inclusive economy, kwa wananchi wote. Nasi tunatekeleza dhamira hiyo kivitendo tukiwa pamoja na Azania Bank Na mabenki mengine yatakayoingia nasi makubaliano yenye malengo na muono mmoja.
Hivyo basi, kwa kushirikiana na taasisi ya TAMOBA inayokopesha vyombo vya moto vilivyoungwa na mfumo wa kuzuia uhalifu, tunaihakikishia serikali kuwa tumeshaanza kutoa mikopo na tunaendelea kutoa mikopo kwa wanufaika ili waweze kumiliki vyombo hivyo vya moto, na tutawasaidia kuwapatia elimu juu ya mikopo tunayoitoa ili kuwezesha wananchi nchi nzima kunufaika na mikopo hiyo.